Ibana, Paul Pogba ni moja kati ya majina ambayo yana trend na ninataka tu nikwambie ni moja kati ya viungo wazuri sana ambao nimewahi kuwashuhudia kwa miaka ya karibuni. Weka mbali jina la Kevin De Bruyne, Mesut Mustafa Ozil, Cesc Fabregas, Xabi Alonso, Toni Kroos, Luka Modric. Kwa miaka ya karibuni jina la Paul Pogba pia nimelishuhudia kwa macho yangu. Sasa Pogba bana amefungiwa kujishughulisha na mpira wa miguu mpaka mwaka 2028 kwa kosa la kugundulika kwamba ametumia dawa za kusisimua misuli, wengi wanaita dawa za kuongeza nguvu, na hili ni tatizo kubwa sana ambalo kiukweli linakuta baadhi ya wachezaji na mwisho wa siku ni kama linawaharibia career zao na vitu vingine kama hivyo. So tusizungumze sana kwa sababu nimejaribu kumtafuta Sufian Hamis Juma, katibu mkuu wa wataalamu wa tiba michezoni nchini Tanzania, yani Tanzanian Sports Medicine Association maarufu kama TASMA, na hapa anatuambia yapi madhara ya kutumia dawa za kusisimua misuli na mwisho wa siku namna gani ambavyo wachezaji wa Kitanzania wanaweza wakawa makini.
Madhara ya kutumia hizo dawa za kusisimua misuli, ile fair play inakuwa haipo, kwa maana hakutokuwa na ushindani sawa, kwa maana ya mwingine kuongeza huo uwezo na mwingine kutokuongeza huo uwezo. Lakini kikubwa ni kwamba mtumiaji akishakuwa na mazoea ya kutumia hivyo na asipotumia, performance yake pia itashuka. Lakini kubwa zaidi, baadhi ya dawa hizo huleta madhara ya kiafya katika mwili. Matumizi ya muda mrefu ya dawa hizo pia huleta madhara mwilini.
Madhara kama yapi daktari?
Kuna baadhi ya maradhi yanahusiana na misuli na mishipa ya fahamu ambapo mtumiaji wa muda mrefu anaweza akayapata. Lakini kingine ni addiction. Addiction, mtu akiwa addicted na zile hizo substances za kusisimua misuli, anakuwa hawezi tena kucheza bila kutumia hizo substances.
Una lipi la kuwashauri sawa wachezaji wa Kitanzania ili kuepuka haya, kwa sababu ni wachezaji wengi ambao wamekutana na marungu kama haya?
Kimsingi haitakiwi kwenye michezo yote. Michezo yote hairuhusu utumiaji wa madawa ya kusisimua mwili.
Okay.
Na kuna commission kabisa inajulikana kama anti-doping agency, ambapo inajulikana kama World Anti-Doping Agency, WADA kwa kifupi, ikikataza na kutoa elimu juu ya yani kutoa elimu ya kukataza matumizi hayo ya hizo substances. Na huwa wanatoa nani mara kwa mara, wanatoa substances ambazo zinakatazwa katika nani zao, lakini kuna nyingine ni dawa nyingine za kawaida ambazo zinatumika kwenye magonjwa mengine ya kawaida ambazo zikitumika zinaweza zikahesabika kama ni madawa ya kusisimua mwili. Kuna vidonge vya matibabu ya kawaida, narudia tena, kwa mtu wa kawaida anaweza akatumia bila kujua au akijua, na kwamba ukirudi katika hizi kwenye mambo ya antidoping, hizo zinakatazwa, lakini katika matibabu ya kawaida hizo zinakubalika.
Bila kujua. Ndio.
So mtu akiwa anatumia, kuna takiwa kuwa na vivid evidence kwamba huyu mtu kutokana na shida aliyokuwa nayo anapaswa kutumia hizi dawa na ataruhusiwa. Maana yake akigunduliwa kwamba yuko positive, zile document za mwanzo zitaweza kumfanya asiingie matatani.
Uchunguzi waga unachukua muda mrefu, waga wanaangalia kitu gani?
Most of the time sample inachukulia ni ya urine, mkojo. Na kwa bahati mbaya hizi maabara za kupimia hizo samples, kama sikosei, kama nitakuwa niko sahihi sana, ni sehemu mbili kama sikosei, Egypt na South Africa. Hapa Tanzania bado hatuna maabara ya kupimia hizo nani.
Na Egypt na South Africa ni kwa Afrika tu.
Kwa Afrika, yes.
Right, bana, asante sana bwana Sufian Hamis Juma, katibu mkuu wa wataalamu wa tiba michezoni, yani Tanzanian Sports Medicine Association maarufu kama TASMA. Nafikiri tumeelewa vizuri sana. Kauli ya Paul Pogba ambayo imetoka muda sio mrefu inaonyesha kwamba ana huzuni, mshtuko na kuumia moyoni kwamba kila kitu ambacho amekijenga katika taaluma yake ya uchezaji wa kulipwa kimechukuliwa kutoka kwake. Asipokuwa na vizuizi vya sheria, habari kamili itakuwa wazi, lakini pia hajawahi kuchukua au kutumia virutubishi vyovyote vinavyokiuka kanuni za kupinga matumizi ya dawa za kusisimua misuli. Kama wachezaji wote wa kulipwa, asingeweza kamwe kufanya lolote ili kuboresha uchezaji wake kwa kutumia dawa zilizopigwa marufuku, na hajawahi kuwadharau au kuwalaghai wachezaji wenzake na wafuasi wa timu zozote ambazo amezichezea au timu ambazo amecheza dhidi yao. Kutokana na uamuzi uliotangazwa, atakata rufaa mbele ya mahakama ya usuluhishi wa kimichezo, yani CAS. Mimi naitwa Rich Kiza. Instagram nipate kwa jina la Rich Kiza 10.
Kiza ni double Z itakuwa imekaa vizuri zaidi, lakini wakati huo Simulizi na Sauti katika mitandao yetu yote ya kijamii unatupata hivyo, itakuwa imekaa vizuri zaidi, right?
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.